Yes, bwana wananiita Bayser Namba, namba kama namba. E bwana wanangu, nataka niwasanue kitu kimoja. Wale wanangu wauni watoto wa mjini, watoto wa wauni Temeke, wauni wangu wa Mbagala, na wauni wengine. Sasa leo si tuko mkoa fulani hivi bwana, huku bwana kuna maisha fulani ambayo ya tofauti sana nimejifunza. Kwa sisi ambao tumekaa Dar es Salaam tunafahamu jinsi gani ambavyo ukiona kaa Uswahilini kuyakuta madirisha yamevunjwa, yamekatwa, yametobolewa, watu wameshachukua vya kwao, simu, sijui chaji na vitu kama hivyo. Lakini mwanangu huku, hebu waonyeshe kwanza jinsi ambavyo watu wanaishi. Yaani huyu jamaa akajenga huko ndani kuna watu. Yaani hii nyumba ishapangishwa hii. Kuna wapangaji na haya ndo madirisha. Hili ni nylon kabisa hili. Unaona hili? Yaani hili limfuko kabisa hili. Lakini ukiangalia hapa wanakwambia ni mwezi wa saba sasa hizi. Miezi 7 watu wanakaa na hamna lililo dirisha lililokatwa, hamna palipotobolewa, hamna palipochanwa. Kama unavyoona yote haya. Iko sealed kabisa, ni safi kabisa, ni safi kabisa. Lile kule. Kwa hiyo hii inadhihirisha kabisa kwamba huku wenzetu sijui wanaishije, lakini kwa wanangu wa Temeke, wanangu wa Ilala, wanangu wa Kiwalani, hebu niambieni kwamba haya madirisha yangekuwa yapo huko Uswahilini kwetu ingekuwaje? Nasoma comment. Nataka nione comment za wanangu wa Dar es Salaam, wanangu wanaojua nini maana ya wale watu wazee wa Ndole. Niambieni hapo ingekuwaje kama ingekuwa tuko zetu mkoa au hizi nyumba zingekuwa ziko Dar es Salaam na madirisha yake ndo haya, ingekuwaje? Comment hapo. Namba kama namba.